Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mchezo wa KMC dhidi ya Yanga umekamilika pale katika uwanja wa Majimaji katika jiji la Songea, huku Yanga wakiibuka washindi wa goli 2-0, goli ambalo limepachikwa kimiani na Fiston Kalala Mayele, huku Feisal Salum akikamilisha idadi ya magoli hayo mawili. Mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa kwa sasa hapa nchini Tanzania, basi hawezi kuacha kumuongelea Ali Kamwe. Kama kawaida, mambo 10 mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya KMC kukamilika. Jambo la kwanza ambalo Ali Kamwe ameliona katika yale mambo yake 10 ni kuhusiana na uzuri wa timu ya wananchi. Ni siku nyingine nzuri kazini kwa timu ya wananchi kwa kupata bao 2 huku wakipata pointi 3 kamili muhimu na kujikita katika kinara cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Clean sheet safi kabisa ya Yanga kwa msimu huu, moja kati ya kitu bora ambacho itakuwa ni advantage kwa Yanga kuendelea kupata clean sheet. Lakini jambo la pili ni kwa upande wa KMC. KMC walionekana zaidi kujikita katika kupata pesa, na maanisha kupata zile gate collection. Kama tunavyofahamu ya kwamba KMC ni wenyeji wa Dar es Salaam na mechi zao nyingi huwa wanacheza katika uwanja wa Uhuru, lakini mara hii wamepeleka katika dimba la Songea pale Majimaji, na kikubwa zaidi inaonekana walijikita zaidi katika kupata mapato, lakini sio pointi 3. Kwa maana gani nasema hivyo? Dakika 90 bila kocha mkuu, bila kocha msaidizi ni vigumu zaidi kushinda mechi ya mpira wa miguu, na ukiangalia kama wanacheza na timu kama vile Dar es Salaam Young Africa, wana kocha mwenye viwango vya juu kabisa, kocha Nabi, lakini pia kocha msaidizi Cedric Kaze. Jambo la tatu, tunampa credit nzima kwa kocha Nabi. Tactically alishinda mechi yake kipindi cha kwanza kabisa, dakika za mwanzo mwanzo kwa formation ya 442 Diamond kwa KMC walianza kupata tabu na magoli mawili ya kushtukiza yaliwa outplay kabisa KMC. Na jambo la tatu, unaweza tukampa credit kocha Nabi. Tactically alishinda mechi yake mapema kabisa katika kipindi cha kwanza, dakika za awali, baada ya kupata goli 2. Tunaweza kusema kocha Nabi aliwa outplay KMC na alijua namna ya kuizuia 442 Diamond ambayo KMC walikuja nayo kama mbinu ya kuweza kupambana na Yanga katika siku ya leo. Jambo la nne, kwa hali ya uwanja wa Majimaji tena dhidi ya Yanga, KMC walihitaji kuwa na kiungo mkabaji na wala sio kiungo mchezeshaji. Mbele ya mabeki wawili ukicheza na Yanga na kumpata mtu kama Feisal Salum katika eneo kubwa la mbele kucheza, ni vigumu sana kumkabili mtu kama vile Khalid Aucho, lakini pia kwenye backline yao ambayo imekuwa ikifanya vizuri kabisa katika msimu miwili, msimu uliopita, lakini pia msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jambo la tano ni changamoto kubwa ya 442 Diamond ambayo KMC walikuwa nayo katika mchezo wa leo. Changamoto kubwa ya 442 Diamond ya KMC, unahitaji viungo wawili wa pembeni, yani upande wa kulia lakini pia upande wa kushoto, ili waweze kukimbia eneo kubwa la uwanja. Lakini kwa kipindi cha kwanza Awesu pamoja na Abdul Hilary hawakufanya hivyo. Muda ambao KMC hawana mpira walitawanyika sana na kuwapa uhuru mkubwa mtu kama vile Aucho, lakini pia Bangala kutawala eneo la kiungo. Hapo ndipo kocha Nabi ali outplay kabisa kikosi kizima cha KMC. Jambo la sita, tunaweza tukampa pia credit kocha Nabi. Kocha Nabi leo aliingia na system ya 4-2-3-1, lakini walikuwa bora sana kwenye pressing yao. Katika mstari wa washambuliaji waliwapa wakati mgumu sana mabeki wa KMC kuona linki kati yao na viungo wakati wa timu yao. Kwa hivyo kukakosa mawasiliano upande wa KMC katika kiungo, lakini pia katika safu ya ushambuliaji. La saba ni Feisal Salum, what a performance, moja kati ya wachezaji bora sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa sasa unaweza ukasema Feisal Salum yuko katika kiwango bora kabisa cha mpira kwenye maisha yake. Bao la pili ni bao lenye ubora kwa kutumia akili yake, na ameona eneo la wazi kupokea mpira kisha anakimbia kwenye eneo la wazi tena kumalizia shambulizi la. What a performance kutoka kwa Feisal Salum katika mchezo wa leo. Aucho na Bangala, ukiwaza ni wapi Yanga wanapoteza kasi yao kwa kipindi cha pili, unaanza kuangalia ubora na idadi ya pasi ambazo Aucho pamoja na Bangala wanapiga, ambapo kwa kipindi cha pili kuna kosa mawasiliano kati ya Aucho, Bangala, lakini pia katika safu ya ushambuliaji. Lakini good things kwao ni kwamba Mwamnyeto pamoja na Dickson Job wanaendelea kuwa imara na kunyosha mstari wao wa mwisho kuhakikisha hakuna mchezaji wa KMC anamchungulia kipa wao Djigui Diarra. Jambo la tisa, Yacouba Songne. Unaweza ukasema ni moja kati ya wachezaji bora sana kwa sasa katika klabu ya Yanga, ambapo ni moja kati ya wachezaji ambao wanampa wakati mgumu sana Ditram Nchimbi katika benchi la klabu ya Yanga. Ana mchango wake mkubwa kabisa kwenye pressing, kutafuta mpira, lakini pia hana utulivu mkubwa katika kutumia nafasi zake. Bado ni swali gumu sana kwa kocha Nabi kumchagua nani anayemtaka kati ya Ditram Nchimbi lakini pia Yacouba Songne. Jambo la 10, Juma Shaban lakini pia Kibwana Shomari. What a performance kutoka kwa vijana hawa wawili, na goalkeeper Djigui Diarra mikono yake inabaki salama baada ya dakika 90 kukamilika akiwa hajaruhusu goli lolote katika mchezo wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hii ni moja kati ya mechi ambayo Yanga wameonyesha ubora kwenye kushambulia, lakini bado wameshindwa kutumia nafasi zote ambazo zimekuwa zinatengenezwa. Na jambo la mwisho ni kuhusiana na fitness, lakini pia upepo wa wachezaji wa Yanga. Wamekuwa wanachoka mapema, na hivyo pale watakapokutana na timu ambayo inawapresi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, basi huenda tunaweza tukashuhudia mechi ambayo Yanga wana struggle zaidi. Haya ni mambo 10 ambayo Ali Kamwe ameweza kushare na sisi kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya KMC. Lakini pia hata wewe unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi kupitia sehemu ya comment section kuhusiana na mechi hii ya KMC dhidi ya Yanga, umeona nini? Lakini pia dhani ni mchezaji gani anafaa kuwa man of the match katika mechi hii? Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa, bye bye.